Ndugu yangu wa Simba na Yanga, ni kukumbushe kitu kimoja tu, usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kali na video kali, habari zote za michezo. Na leo ni kandanda mubashara, dabi ya Yanga na Simba unaiangalia live ndani ya Masesyo Online TV. Nikukumbushe usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma.
Eneo la goalkeeping, ningeanza na Metacha Mnata. Amekuwa akicheza Metacha kwanza amekuwa na mfululizo wa kucheza mechi nyingi chini ya kocha Luke za hivi karibuni.
Kwa nini Metacha?
Kwa hiyo inaonyesha kwamba mwalimu ana imani naye, lakini pia nimeona hali yake ya mfululizo wa mechi ambazo amecheza na hali yake ya kujiamini, kwangu anastahili kuwa goalkeeper namba 1.
Backline?
Backline, Juma Abdul, unamhitaji mchezaji wa aina yake, kwanza experience kwa maana ya uzoefu. Pili, ni wachezaji ambao wanakusaidia kwenye kupunguza pressure ya timu endapo timu inakuwa haipo katika wakati mzuri uwanjani, kwa maana labda timu haina possession alafu wapinzani wanakuwa wanawashambulia sana. Juma Abdul kwa sababu ya uzoefu wake na namna ambavyo amecheza mechi nyingi za Simba na Yanga, kwa hiyo ana uwezo wa kuituliza timu kwa sababu yeye pia ni nahodha msaidizi na namna ya kuweza kukabiliana na Simba katika mechi ya kesho. Kwa hiyo anacheza upande wa fullback ya kulia.
Ya kulia.
Upande wa fullback ya kushoto, Jafari namuona ni mtu sahihi. Amekuwa akicheza vizuri sana katika siku za hivi karibuni. Moja kati ya changamoto yake kubwa, sio mzuri sana offensively kwa maana ya timu inaposhambulia huwezi kumuona mara kwa mara, lakini bado katika majukumu ambayo anapewa na mwalimu ni moja kati ya machaguo yangu bora kabisa upande wa kushoto, na tayari ameshatengeneza wanasema muunganiko baina yake yeye na Lamine Moro pamoja na Saidi Juma Makapu, ambaye wao wote wawili kwangu mimi walikuwa wanastahili kuanza. Eneo la midfield, Shishimbi
Katikati pale. Katikati kwa maana ya 4 na 5.
4 na 5, Lamine pamoja na Saidi Juma Makapu.
Na umuoni Yondani kwa ukongo wake akianza?
Faida ya Saidi Juma Makapu, naheshimu sana uwezo wa Yondani, lakini of course anahitajika katika mechi hiyo kwa mtazamo wangu mimi. Uzuri wa Makapu hasa kama Shishimbi atacheza kama holding midfielder, kwa maana ya wanasema holding midfielders wa kisasa ni ambao wanaanzisha mashambulizi na wanakuwa ni backup ya kusaidia timu katika kushambulia. Nafikiri Shishimbi anapotoka, kwa sababu Shishimbi tunajua ana tamaa ya kwenda kushambulia, basi mtu kama Makapu anaweza akacheza akaenda katika viatu vya Shishimbi na kuziba lile gap la Shishimbi kuondoka kwenda kuisaidia timu kushambulia. Yeye ama Yondani ni watu sahihi, lakini kwangu Makapu chemistry aliyotengeneza yake na Lamine Moro naona inafaa zaidi kwa wao kucheza kama central defenders katika mechi ya kesho.
Sawa, tuendelee tumalize.
Kwa hiyo holding anacheza Shishimbi, alafu na nambari 7 ningelimweka Mapinduzi Balama. Balama atakuwa anatokea kama midfield wa pembeni, lakini ambaye kulia, lakini atakuwa anaingia kati kwa maana kuisaidia timu katika eneo la midfield, hasa timu isipokuwa na possession.
Kulia.
Alafu namba 8 ningemweka Haruna Niyonzima. Amna mtu asiyejua uwezo wake, mmoja kati ya playmakers wazuri sana na ambaye unamhitaji yeye kwa sababu ya uzoefu, lakini pia namna ambavyo anakuwa na uwezo mkubwa sana kuisaidia timu hasa anapofanya transition kwenda kushambulia. Kwa namba 8 ya kwake. 9, ningelimweka David Molinga, ambaye mechi ya kwanza ya dabi hakuwepo kwa bahati mbaya sana, lakini mmoja kati ya washambuliaji ambao wametuonyesha ni aina ya washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Nguvu zake ndio silaha yake kubwa, lakini pia wepesi wake ni silaha yake nyingine. Kwangu angecheza namba 9. 10, ningemweka Faisal Salum Feitoto, angecheza namba 10.
Feitoto. Kwa nini?
Yes. Faisal namba 10, lakini namba 10 yake anakuwa
Twende pale, unajua tukiwa full nini sasa vibe, kujiashua, kujitamba tambo za pale na pale, na pia lazima wapige jezi, si ndio? Ya, so unakuja pale na marangi zako za ajabu ajabu, nyo watu kuelewe. Mimi nitakaa getini pale kwa ile pande nyingine ile. Ile VIP A ile. Mara ukija pale na rangi zako za ajabu ajabu tunakutoa. Na tunakutoa, hapana, piga jezi yako. Lazima feel proud na timu yako na club yako.
Sawa, tutarejea kwako na
Mare maswali gani hayo?
Inawezekana kwa sababu kuna watu aina mbili au katika hizi timu.
Yes, lakini kwa wale ambao sasa labda hawajielewi poa.
But mimi kila kitu niko nacho. Mimi ni mwanachama, mimi ni shabiki wa kujitakia, ni shabiki.
Shabiki wa kujitakia.
Yes, unajituma mwenyewe hata kama hujatumwa, baadaye unafanya tu kwa sababu ya club yako. Si mpaka vile eti jameni kujeni kujeni tufanye mara hapana. Hii jeshi ya mtu mmoja peke yangu mwanamke natikisa Tanzania kwamba unajua there is a mwanamke from Yanga ambaye
Bwana.
Yanga mwananchi.
yani ambaye mwananchi ambaye mhamasishaji kweli kweli. Yule ambaye anaweza akajichetua kwa ajili ya klabu yake, akafanya chochote kwa ajili ya klabu yake.
Mnapata wapi nguvu ya kutamba kwa moto wa Simba kwa gap la point kwenye ligi ambayo tu inaonyesha kwamba wako vizuri sana kwao?
Vizuri hapa Bahrain mnaona nyie, sisi tuna nafasi hiyo kutamba zaidi kwa sababu kwanza Bahrain kikosi chetu sisi tuko poa sana, na pia vile vile wale ni watu wa kubebwa. Kwa ile ubebwaji wao ule sisi ndio tunaona mare hawa kumbe si hawana maajabu jo. Yes, kwa hiyo yes.
Kubebwa kwao. Kesho
Yaani bila makando kando jo.
kwa upande wa Yanga mnafikiri nani kesho anaweza kuwa ni mtu ambaye ana yes kwa upande wenu?
Man of the match. Oh. Morrison Bernard, I guess. Shishimbi namuelewaga sana pia. And Tark
Tarik. Sawa.
Faisal pia unajua tuko wao, unajua unashindwa hata kuchagua kwa sababu ni vile wako mob. Ya kile ukimzungumzia Nchimbi ako na matesta yake na nguvu zake, ukimzungumzia Shishimbi Anyonzima, aha. Hivyo
Kesho mbali na dabi ni siku pia ya mwanamke. Kwa nafasi yako kama mwanamke, siku ya mwanamke, siku ya malkia wa nguvu, wewe unafanya nini?
I guess.
Kwa hali ya kawaida ikitokea ndo siku ya mwanamke, wewe siku
Tunamchomeka wa mbele, tunamchomeka wa nyuma na kwa ubavu, afu tunaambia wewe una maajabu, kaa tulia wewe. Wewe ndondo cha mo tulia. Ndondo cha mo tulia. Na pia vile vile wavae jezi. Usije pale umepiga piga nini, kwa sababu we do have jazz, nice jazz man. This one is very nice. Kokote vile unavaa unaenda nazo unajitamba. Si kule wengine wavaa vile vijora, shingo imekaa kama kikuku kisingo kama kocha kisingo. Mara imepinda hivi, mara imepinda hivi, kitu imedesigniwa imetulia. Ya ukweli. Tunajua naye.
Hapo umetuacha.
Sasa.
Dokibi, nikushukuru sana kwa time yako ya kuja hapa, na mimi kesho tutakutana pale katika uwanja wa Taifa, wanasema kwa Mkapa, kwenda kumaliza ubishi ama kuendeleza ubishi katika mtanange wa Kariakoo Derby.
Thank you very much, Malkia wa Yanga African Spirit. Yes, mimi ndo Malkia bana.
Poa poa.
Asante sana.
Okay.
Tukaijaza taifa, tukaijaza taifa, tukaijaza mataifa. Aki kirikiki mataila wamo ao, aki kirikiki mangondo mandondo cha yamo ayo, aki kirikiki mabingwa wakubebwa ao, madam tuwezi, hamna maajabu.
Ba jeshi la mtu mmoja hivi.
Bwana, jeshi la mtu mmoja.
Masesyo Online TV, yeah.
Asante sana, sisi tunakushukuru. Hapa tuko hapa.
Namba 8 mzuri mbele ya Jonas Mkude, lakini naona namna gani ambavyo anapata shida sana timu isipokuwa na mpira, na hii ndio changamoto ya Simba. Timu isipokuwa na mpira na wakikutana na midfielders ambao ni combative, hasa kwa aina ya midfielders wa Yanga kwa hapo kesho, kama mwalimu atapanga kikosi chake kizuri katika eneo la midfield, kwa maana ya mwalimu Luke, na mimi wanaweza wakawini battle ile eneo la midfield. Chama ningemsogeza kidogo katika eneo la namba 10 kwa maana ya kucheza nyuma ya mshambuliaji, lakini pembeni Kahata pamoja na Kahata, Kagere Lui hapana.
Au Miquissone. Aanzi wewe.
Lui kwangu mimi angeanzia bench. Ingekuwa plan B ya mwalimu kuweza kupata matokeo second half. Kwa angeingia kipindi cha pili yeye pamoja na John Bocco. Kwa kwangu mimi ina maana mbele angekuwepo Kahata, Kanda pamoja na Meddie Kagere.
Bocco pia angeanzia bench.
Angeanzia bench.
Sawa. Hapo ni kwa upande wa Edgar Kibwana. Wewe unasemaje? Naona kwenye laini zetu za simu pia.
La kuizungumzia mchezo huu wa watani hawa wa jadi kati ya Simba na Yanga.
Mechi tunazichukulia kwa ukubwa zaidi, kwa upana, kwa sababu ni mechi ambayo kubwa Tanzania na watu wote wanafahamu Tanzania kwamba ni mechi ya Simba na Yanga, ni mechi kubwa sana. Kwa hiyo kwanza tunapojua mechi Simba na Yanga, tukujiandaa wiki nzima, tunakuwa tunajiandaa kwa Psychology pamoja na kimwili, ili kuhakikisha ile mechi inakuwa ina mambo mengi sana hapo kwa uwanjani, kwa sababu kila mchezaji wa pande mbili zote mbili anakuja kwa kujituma zaidi ili kwa kuhitaji matokeo mazuri la mwanzo, la pili kuonesha performance yake mwenyewe binafsi ili kuzidi kupata jina. Kidogo kuna tofauti sasa hivi ambao wachezaji wanakuwa hawana yani hawaoni yani ile umuhimu wa ile kitu.
Inasemekana mechi zile za Simba na Yanga kuna imani za ushirikina, na wewe pia umewahi kuwa mpaka kapteni na miongoni mwa watu ambao pengine wanapewa mizigo manahodha. Kwa kweli hii vipi?
Hayo mambo yapo, mambo hayo yapo Simba na Yanga, hayo ni mambo ni kawaida tu, lakini kwa kweli nimekuwa kapteni pale, lakini nashukuru kwamba sijaelewa mpaka leo kwa sababu gani, au inawezekana ikawa ni utaratibu ambao nilikuwa nimejiwekea pale na ninavyoishi, kwa sababu watu sometimes wanakuangalia, lakini mimi nashukuru kwamba Yanga hawajawahi kunitumia katika masuala ya ushirikina na nawafahamu viongozi, kuna kamati ambayo ilikuwa na mambo kama hayo. Hiyo ni vitu vya kawaida katika mpira, sio Yanga tu au Simba, timu zote zina mambo kama hayo, mpaka Zanzibar wanaamini sana mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi sijawahi kutumiwa katika nafasi hiyo, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye kwa kweli ndo mpaka wenyewe nilikuwa kapteni, mimi nilikuwa naamini Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu nilikuwa mwenyewe kisha kuswali mwenyewe kisha kutia uzu, mimi naanza kucheza. Alafu nilikuwa seriousness yangu ambayo ilikuwa kidogo na ina uwezi, nilikuwa ni very ngumu sana kuja kuniletea kitu ambacho bwana hichi kitu kimetoka na mtu fulani au ndio sehemu fulani, ilikuwa ni ngumu sana.
Kwa hiyo ulikuwa ukipewa mzigo na urejesha?
Mimi nilikuwa sipewi kabisa, sijui kabisa nikapewa mzigo. Yaani mtu nijia bwana mzigo huu, no, sijawahi kuijiwa hivyo.